Tupige bao. Karibu. Ndo Wasafi Production Studio. Kwa hiyo binti akawa amekutana. Umeona mambo hayo? Amekutana mama mkwe.
ตอนแม่เจอพ่อเขาครั้งแรกอะนะ แม่ก็ไม่รู้หรอก
Siku ile mara ya kwanza nilipokuwa nimekutana mama huyu babake na Mike, alikuwa anatoka kwenye familia ya kimaskini sana. Tangu nilipokutana bibi yangu mara ya kwanza,
แม่ หนูอีก
yani maana yake ilikuwa ni mambo magumu kuliko hata ya kwako. Yani ndio hivyo.
ไม่ได้
Ilituchukua muda mrefu sana mpaka babake na Mike wakaja kufunga ndoa. Nakumbuka hii familia ni ya kigeni sana.
แม่ก็ตลก กระใจสักคนหนึ่ง
Yani maneno yao hayaendani kabisa na mioyo yao. Hata huyu Mike huyu,
ไม่กับพ่อ
Mike na babake hawaongeagi hata siku moja tangu siku hiyo ya tatizo lililotokea kwa mdogo wake. Unafahamu kwamba Mike ana mdogo wake wa kike?
ค่ะ
Binti anasema ndio, anafahamu kila kitu. Maana yake mshikaji amemhadisia mambo mengi.
ใจ
Mike ana huzuni sana. Babake pia ana huzuni.
ยังออก
Hakuna hata mtu mmoja anataka kuonyesha hisia kwa mwenzake.
โทษว่า
Lakini Mike ambaki tu kumlalamikia babake kuhusu tatizo hilo la mdogo wake lilokuwa limetokea.
พ่อก็บอกกับแม่ว่า งานแต่งงานของหนูกับไมค์ไม่ใช่ว่าเขารังเกียจอะไรหนูหรอกนะ แต่พ่อคิดว่าถ้าเขาไม่ไปอ่ะไมค์น่าจะ
Mike sio kwamba hataki kufanyia harusi nyumbani. Babake sio kwamba anataka, hataki pia kuja kwenye harusi, lakini anadai akija Mike hatofurahi, ni bora au awe hayupo siku hiyo. Ama lakini Mike mbona akaambia kama inawezekana, mimi nataka umwalike babake.
พ่อเขาหน่อย เองน่ะ น่าจะดีนะ
Kama mwenyewe unaweza kumwalika basi ndo kama hivyo, lakini mimi mwenyewe nimeongea nimeshindwa.
ต้องเสียใจที่หลังอีก
Manake sitaki hao wote wawili wapo baadaye wakaja wakajuta.
เนี่ยไม่ได้อยู่กันพร้อม
Kwa harusi ambao kila mtu hayuko hapo ni harusi ya kishenzi, wakati wazazi wake wapo. Kwa hiyo ni kwamba wewe majukumu yote tutakuachia wewe. Harusi inatakiwa ifanyikie nyumbani na babake na Mike pamoja na kwamba wapatani, basi pia awepo. Umesikia? Binti akawa mpewa kazi. Sasa anachukulia serious, kumbe hao wengine huku. Manake ilimchukua kwanza binti kuliwaza hili swala kwa sababu sio serious. Hao wanafahamu mambo yao tu ya mikataba, mambo ya kisuperstars unafahamu. Ndo kama hivyo. Bwana, mimi bado naendelea kusisitizia kwenye picha hii kwamba kwa 0678095458. Unaona mambo haya? Hii movie utaipata kutoka mikononi kwangu kwa namba hizo hapo WhatsApp. Sasa wewe sijui nini ukikutana kina Mafia Empire, mkataba ulishakwisha tangu episode ya 20. Kwa hiyo anaweza kukuchukulia pesa yako na mimi huku nikambania nisimpe. Kwa hiyo utasubiri sana. Unaona mambo haya? Chukulia movie kwa DJ mwenyewe. Acha kuhangaika kwa vichenchi kidogo.
หนูออมแอม
Unateseka nini?
เชิญนั่ง
Ubongo bwana unapenda vitu vya msereko sana jamani.
งั้น
Unampaga mtu hela hata kutafsiri au kushika mic hajui. Atakusumbua.
ไปวัน
Basi binti akawa amefika
ๆแล้ว
kwa baba mtu kule hospitalini.
แล้วล่ะ
Mambo yanakwendaje? Kwa sababu amfahamu binti vizuri.
อยู่เลยค่ะ
Mambo yanakwenda kwa kipindi hiki watu wako busy.
นะคะ หนูจะมาขอร้องคุณ
Anapo najua mimi nimekuja hapa. Amekuja kumshawishi huyu.
ให้ช่วยเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายหนูหน่อยจะได้ไหมคะ
Naomba uwe mzazi kwangu kwa sababu mimi sina wazazi.
ญาติญาติหนูก็มี
Binti akadanganya akasema kwamba hata ndugu hana. Hapo ndo pagumu. Kwa hiyo mambo ni uongo uongo mwanzo mwisho.
ได้
Unajua mzee alifurahi kwa sababu hiyo ndio ikamfanya kuwa karibu na mwanae.
ยินดีจริง
Binti akawa amefurahi kwa sababu amekubali. Lakini Mike anajua hilo.
เดี๋ยวหนูจะบอกไหมเองค่ะ พ่อไปจริงๆนะคะ
Akamwambia mimi nitamwambia mwenyewe. Uhakikishe tu wewe uje. Basi hakuna shida.
สงสัยพ่อจะต้องเตรียมชุดให้หล่อๆซะแล้วล่ะ
Basi nitamwandalia suti ya ukweli.
ขอบคุณนะคะคุณพ่อ
Ifanye iwe ya ukweli ya handsome kama yeye. Baba hana shobo. Unaona eh? Binti akarudi zake sasa huku, chukua virago vyake kule kwa ndugu yake, akarudi kwa mshikaji.
เน่
Acha mshikaji jinsi alivyopanda.
นี่คุณ
Inakuwaje unakuja huku wakati wa kupigia simu upokee simu? Akamwambia we, Ukinitoa tena nje ya gari yako, kupiga piga makelele ovyo, sitokaa nirudiji tena kwenye nyumba.
คุณเลยเข้าใจไหม
Kwanza una bahati wewe.
วันนั้นเห็นว่ามันมืดแล้วด้วยอ่ะ
Anambia unajua mimi nimeogopa sana kwa sababu giza iliingia nikarudi akaona atajigonga akanyamaza. Kumbe alimtafuta siku nzima na kulala hajalala. Binti ni mjanja mjanja, akamsoma tu mshikaji akamuelewa. Alivyojua kwamba mshikaji kweli moyo wa upendo upo na mapenzi, anaambia kwenye harusi tutakwenda kufanya harusi nyumbani kwenu kwa bibi yako.
คุณย่าคุณ ก็ไม่ต้องแต่ง
Yaani manake kama hamna hiyo harusi pia hakunaga. Hilo fikiria naweka kichwani. Kwa hiyo kama unataka harusi ili kurekebisha mambo yako ya kisuperstar, ni nyumbani kule kwa bibi. Ana akimfokea huyo anaweza kuondoka. Na hivi kaondoka jinsi alivyopata shida, kwa sababu unaambiwa yani mke wako unaweza kumuona kwamba sio mume wako, lakini akajikuta siku moja akaondoka kabisa, ndio utajua umuhimu wake uko wapi. Wanaumia huku na watu wengine. Ya, mtoto mzuri huyu, mtoto mwenye shobo, pata pressure, anaringa. Unaambiwa wanaringaga, sio wote wanaringaga madem, lakini mwisho wa siku wanakuja kuzeeka na dili zao zinaisha. Lakini kipindi bado wanajua kujikoboa koboa hivyo kama majoka. Wanatubinulia taarabu hivyo, wanaringaga, hamna lolote. Angalia sasa kilichokuwa kimemkuta Mita, mwanamke mzuri aliyepanda hewani, mwenye shepu na miguu mizuri, mtoto mzuri, mdomo mzuri, macho mazuri kama jinsi unavyoona unywele huo mtoto.
ฮัลโหล
Lakini sasa hivi amekuwa anapiga tu simu tu ovyo, hata halo, hata simu hazipokelewi. Unajua mwingine naye huyo msambaa sasa huyu naye anachanganyikiwa kwa sababu hizi ndoa feki, alafu wazazi wanazisimamia, itakuwaje? Yaani kila mtu uko njia panda. Muone mambo hayo. Hakunaga mapenzi ya kuigiza bwana. Haya utani utani hata haya masuperstar wetu huku kwetu unasikiaga kwamba wamecheza filamu kwa pamoja, mara unasikia fulani anatoka na fulani, walikutanaga kwenye location ya kwenye nyimbo fulani, sijui movie fulani, vitu kama hivyo hapo, kwamba wanaigiza alafu baadaye anakuwa ndio kama hivyo.
โทษนะคะขอเข้าบ้านหน่อยได้ไหมคะ ต้องขอประทาน เข้าไปทำข่าวไม่ได้จริงๆ ต้องการแบบ
Sababu nini jamani? Hamruhusiwi kuingia ndani kwa sababu Mike anatakiwa kufanya private wedding, harusi ambayo ni binafsi kabisa.
เลยอะค่ะ
Kwa hiyo hairuhusiwi, mapaparazi hatakiwi.
นะที่มางาน
Yaani paparazi na mashilado huko kila mahali. Na leo ni siku ya harusi utakaoamini.
แม่นี่
Ni aje, muda mrefu sijakuona. Biashara zinakwendaje? Kutana babake na rafiki yake akamwambia, Mungu anasaidia, mambo yanakuwa ni mazuri. Mtoto wa kike anarembwa. Kumbe harusi feki. Hakuna mtu anajua, ni siri. Wanajua watu watatu, lakini I don't know kwamba kuna siri ya watu watatu, sijui.
เร่งมือหน่อยนะเดี๋ยวจะไม่ทันไงเอาแม่พิมพ์ช่วยหน่อย ดูแลดีๆนะอย่าให้เสียตระกูลเรานะ
ระวังนะคะคุณย่า
Kumekucha.
ไม่มีอะไรหรอก คุณย่าท่านจะเอาของมาให้อ่ะ แต่ว่าท่านเขินน่ะ
Wow. Binti alivalishwa mkufu wa thamani kweli kweli. Hutakaoamini.
รักษา
Wa ukwe. Akamwambia natakiwa utake care.
ก็งานแต่งงานของแม่กับคุณพ่อ
Yaani mara ya mwisho mimi kuuvaa ni uliuvaa kwenye harusi yangu mimi hapa.
งั้น
Umesikia mkwe? Sasa nakurudishia wewe.
รีบถอดคืนคุณแม่เลยนะคะ
ไม่ต้องหรอกจ้ะ
เพราะเนี้ย
Binti anasema nitakurudishia tu kama akamwambia nimekupa kama zawadi.
อาชัยโรจน์
Wewe ni mkwe kwenye familia yangu, kwa hiyo natakiwa uvae.
Kitu ya gold hiyo mzee.
รีบไป
Harakisha basi. Dada, asante jamani. Binti anaogopa kwa sababu za mambo ni fake. Unakuja kupewa zawadi za watu namna hii. Pakinuka ndakaa ukaharibiwa maisha yako yote. Unaona, cheza na watu matajiri nini wewe? Jamaa naye alishaeleweshwa akaelewa. Dada yako kunguni na amekuja. Unaona? Mtoto Mitra. Wanampigia zile staili zao za Kithailand. Mama anafunga tu kibwebwe hivi, alafu mzee mkubwa anavaa tu nini ni aje? Navaa huo msuli. Oya, Mike jamani. Hebu tutoke hapa. Ule mvipi? Mtu anaoa mpaka leo Mike.
ยังไม่ได้ขอโทษไมค์เลยอะ
Anaambia bado mimi sijakuomba radhi unajua.
ที่ทำตัวเพี้ยนๆวันนั้น
Yaani kwa kuact mambo ya ajabu ajabu kwa siku ile, yaani kwa kufanya mambo ya ajabu ajabu. Ametenda kweli vitu vya ajabu. Jamaa akajidai anaonyesha tabasamu akamwambia, mbona mimi sijui?
ทำให้ไมค์ตัดสินใจอะไรวู่วามไปด้วยหรือเปล่า
Yaani maana kwamba ile ndio limekufanya umeamua maamuzi magumu. Kiasi cha namna hii.
คุณจำที่ผมเคยถามคุณได้ไหม
Anakumbuka kitu nilichokuwa nimekuambia.
ใจได้ยังไง
Kwamba una uhakika gani kwamba nitaendelea kukufukuzia wewe? Unakumbuka siku ile? Kwamba una uhakika kwamba nitaendelea kukufukuzia tu siku zote? Nafikiri kwamba kwa sasa hivi umeshapata jibu kwamba siwezi kukufukuza fukuza au kukufuatilia tena. Maanake akishaoa si ndio basi.
มีความสุขมากๆนะไมค์
Basi mimi nakutakia kila la heri ya furaha yote kwa zote. Sikufokei. Kwa heri. Mambo hayo. Basi unaambia ni bonge la harusi, si mchezo. Wow. Mambo ya mapete wanafanya kwa sababu hakuna mtu alikuwa anajua kwamba hii ni mambo ya feki. Yaani kulifanywa taratibu zote za ile ndoa ya kimaukweli na makasisi na viongozi, wazee wa utamaduni yote, unaambia vyote vilifanyika siku hiyo. Hutakaa uamini aise mzee baba. Wow. Dada faa kukumbushwa. Hasa mara wakagongana vichwa ndeka kondoo. Ile wanasujudu hapa kwa wazee, mara ngi vichwa. Wanacheka. Jamaa mlaini laini. Yaani utakaoamini huyu bibi mimi Mitra eti naye yuko hapo. Yuko na ule msela. Ana roho ngumu. Mimi siendi bwana. Hasa niende kufanyaje? Mambo hayo.
ขอเ
Basi be happy, be happy. Bibi akaanza kupitisha mambo yake ya mandongoso itongo na itongo, yaani kila kitu na taratibu zote maskini Mungu zinafanyika. Hakuna mtu anajua kwamba hao wanaigiza, hao wanafanya kweli. Hawa watoto wa siku hizi bwana wanaigiza mzee, mambo ya kisuperstar mzee.
มีความสุขกับ นะ
หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันนะลูก อ่อนน้อมผ่อนตนกับพี่เขานะ มีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจากัน
มีความสุขมากๆนะไมค์
โลตัสสองรักกันมากๆนะครับ
Congratulations on your wedding, Mike. ขอให้เพื่อนมีความ
Ni noma.
วันนี้คุณสวยจังเลยครับ
Da, mi sijui kwamba itakuwaje katika episode ambayo itakofuata, lakini nataka nikujuze kwamba hiyo ilikuwa ni episode ya 28. Hebu tuende tukaangalia episode ya 29 chap. Umeona eh? Tuangalie kwamba mambo yanakwendaje. Mambo ni ente, mambo ni moto fire.